Na mpenzi mtizamaji, ni kukaribishe ikiwa ni siku njema kabisa ya leo, ambapo basi leo nipo hapa katika parokia ya Maria Imakulata Upanga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na nipo naye Padri ndugu Mario wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini, ambapo leo basi ametuandalia walau kidogo kutuweza kutupa maelekezo kidogo kuhusiana na sikukuu ya Bikira, kupashwa habari Bikira Maria, ambapo ni sikukuu inayofanyika kila mwaka tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Ni kwa nini tarehe 25 ya mwezi wa tatu? Basi utayajua hapa, au kwa nini imekuwa hivyo, basi utayajua hapa. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, ni kutakia utazamaji mwema na nikukaribishe katika kipindi hichi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Daniel,
Basi kabla hatujaanza, mimi pamoja na mtizamaji tuweze basi kufungua kipindi hiki kwa sala.
asante. Mungu Baba Mwenyezi, angaza akili na mioyo yetu tuweze kutambua wema wako na uwezo wako mkuu ndani ya maisha yetu, tuweze kuwa watangazaji wa ukweli na amani na upendo wako, ili tuweze kuwa vyombo vyako vya amani na upendo. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Karibu sana baba na watizamaji. Pengine mimi nimesema kwamba niko na ndugu Mario, lakini wao pengine wangekuwa wanatamani kusikia vizuri kabisa kwa sauti yako ukijitambulisha jina lako kwa ufasaha.
Asante sana Daniel. Mimi ni ndugu Mario Dias, ndugu mdogo Mfrancisco Mkapuchini, ni msaidizi wa paroko hapa parokia ya Mtakatifu Imakulata, na nashukuru kupewa fursa hii, kwani sisi wa Francisco tuna historia ya upendo wa pekee kwa Bikira Maria, na ndio maana hata jina hili la parokia kuendana na adhimisho ya siku ya leo. Adhimisho lolote la kiliturujia huwa linaadhimishwa kwa ngazi tatu, ama ya kumbukumbu
Ndio. Mm.
au ya sikukuu au ya sherehe.
Ndio.
Leo inaadhimishwa kama sherehe, na sherehe ni adhimisho la juu kuliko mengine. Katika adhimisho la sherehe kwenye misa utasikia pamoja na Bwana uturumie, pia utukufu na sadiki.
Ndio.
Hayo yote yanaeleza kwamba hayo yanayoadhimishwa ni nguzo kubwa ya imani yetu. Na kweli Ukristo wetu unatokana na Yesu Kristo, na Yesu Kristo anatokana na Bikira Maria.
Ndio.
Lakini kutokana kwa Kristo kwa Bikira Maria haikuwa hivi hivi. Alipashwa habari. Je, utapenda kuwa mama wa Mungu? Na malaika Gabrieli, mjumbe wa habari njema. Bikira Maria alikuwa mnyenyekevu. Bikira Maria akawa mtiifu, akasema nitendewe kama ulivyonena.
Ulivyo neno.
Na hata sisi tunaalikwa kwa maneno hayo daima, tukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu, tutendewe kama vyombo watumishi wa Mungu. Tarehe ya leo imepangwa na Mama Kanisa kama miezi 9 kwenda nyuma, miezi 9 kwenda nyuma ya sikukuu ya Christmas ambapo Kristo alizaliwa Bethlehemu, ikichukulia mahesabu ya kwamba miezi 9 ni kipindi cha kawaida ambapo mtoto baada ya miezi 9 ndio mtoto anazaliwa. Kwa hiyo kwenda nyuma tunapata tarehe ya leo. Na Tarehe ya leo ni ya furaha, ikitukumbusha hata mpangilio kwenye rozari, matendo ya furaha. Tendo la kwanza kabisa la msingi kwamba Bikira Maria anapashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu. Na huko kupashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu kunakuwa na tofauti, inabadilisha historia ya uumbaji. Katika historia ya uumbaji, Adamu aliumbwa kwanza, halafu kutokana na Adamu akaja Hawa. Lakini kwa kupashwa habari Bikira Maria na kukubali hiyo fursa, basi kuna uumbaji mpya, dunia mpya, kwamba yeye sasa Hawa mpya, kutokana naye ndio tunapata Adamu mpya ambaye ni Yesu Kristo. Na sisi kama Wakristo tunatakiwa tukubali huu ujumbe wa Kristo na kukubali na kuishi na kushuhudia ujumbe huo wa Kristo. Ndio Kristo kuzaliwa ndani mwetu, na kuzaliwa ndani mwetu, na hata sisi wenyewe tunazaliwa upya. Waraka kwa Efeso sura ya 3 aya ya 17. Katika siku hii tunakumbushwa kuhusu kengele za malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana ambayo inasaliwa mara tatu kwa siku, asubuhi saa 12, mchana saa 6 na tena jioni saa 12. Ni fursa ya kukumbuka jinsi Bikira Maria alivyoitikia mwito, alivyokuwa na shukrani, na pia hata na sisi tuwe na moyo wa kupokea ujumbe wa Mungu na kuwa na shukrani nayo. Kwa hiyo kengele inapolia sio tu kutukumbusha kuhusu hilo, lakini pia kwa kuamsha ndani mwetu tamaa ya kuiga mfano wa Bikira Maria, kutafakari fumbo hilo la Bikira Maria kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ile ndiyo yake ikawa kama sala, na iwe pia kama ulivyoniambia, iwe pia hata kwetu iwe sala yetu ndiyo. Kwa hiyo Bikira Maria alipashwa habari na malaika Gabrieli. Malaika akawa kengele kwake. Bikira Maria akasikia, akasikiliza, akasema ndio. Katika sala ya malaika wa Bwana ambayo tunasali mara tatu kwa siku, tunafuata utamaduni wa kimonaki. Wao walikuwa na mtindo huo wa sala, na basi hata na sisi tupokee yale mazuri ambao si lazima uwe monaki, lakini bado ukakukumbusha kuishi Ukristo wako. Katika malaika wa Bwana, kengele katika sehemu nyingi sana huwa zinapigwa kwa ajili ya kutukumbusha sala hiyo. Kwake Bikira Maria, malaika Gabrieli alikuwa kengele. Bikira Maria akasikiliza hiyo kengele na kisha akasema ndiyo. Hata na sisi tunaposikia hiyo kengele itukumbushe kusikiliza, kusema ndiyo. Katika ulimwengu wa leo ambapo habari ni kitu cha muhimu sana, na tulizoea katika magazeti na katika luninga, habari daima za uhakika. Kama ni kosea ni mara moja moja, lakini katika mtandao siku hizi imejaa habari ambazo si za kweli, na ni vigumu sana kutofautisha Ni kweli au si kweli? Basi katika kupokea habari njema tujitahidi tusiubadilishe, iwe daima habari ambayo tumepewa, habari ya Mungu, habari ya upendo, habari ya tumaini, habari ya amani. Na kama Bikira Maria ile ndiyo yake ikawa mwanzo wa utume wake, basi na sisi tuchukulie kama utume wetu kwa unyenyekevu kama yeye, kwa uaminifu kama Bikira Maria, na pia basi itutakatifuze. Katika maadhimisho ya sherehe daima kuna utukufu na sadiki. Utukufu kumpa Mungu utukufu, lakini na sadiki pia kutukumbusha kwamba tunasadiki nini. Na katika siku ya leo tunaposali na sadiki, ile sehemu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawa mwanadamu. Tutulie sana pale, tutafakari hilo fumbo, tumshukuru Mungu kwa kujishusha. Muumba akawa sawa kama kiumbe, na utayari wa Bikira Maria kupokea kazi hiyo, wajibu huo, pamoja na baba mlishi mume wake Mtakatifu Yosefu, ikawa pamoja familia takatifu na kanisa takatifu. Sisi pia tutambue umuhimu wake na umuhimu wetu katika nyakati zetu, namna ya kushirikiana na ujumbe wa Mungu, namna ya kuwa wajumbe wa Mungu, na Mungu atukuzwe katika mpango wake wa wokovu. Amina.
Amina. Baba, tunashukuru kwa kutuelezea hayo vizuri, lakini pengine mimi na mtazamaji tunaweza tukawa nabaki na maswali kidogo.
Okay.
Kwanza labda nianzie hapa kwenye hizi namna tatu ambazo umezielezea ndani ya kanisa kwamba kuna kumbukumbu, kuna sikukuu, alafu kuna sherehe.
Ndio.
Pengine unaweza ukatupa walau tofauti chache kati ya kumbukumbu, sikukuu na sherehe. Kama ambavyo umesema kwenye sherehe ambayo ndicho kilele, basi lazima kuwe na nasadiki, kuwe na utukufu. Inakuwaje kwa sikukuu na kwenye kumbukumbu?
Nakushukuru kwa swali lako Daniel. Nimesema adhimisho lolote la misa au hata sala za kanisa linaweza kuwa kwa kumbukumbu, kwa sikukuu au sherehe. Na adhimisho la leo tunachukulia kama sherehe. Tukianzia kwenye kumbukumbu, ni watakatifu wa kawaida muhimu ndio kanisa linaona ni vyema tuwakumbuke katika siku ambazo zimepangwa kwenye kalenda ya kanisa. Lakini endapo mtakatifu alikuwa na umuhimu mkubwa zaidi, mfano wiki iliyopita Mtakatifu Patrick, yeye alieneza Ukristo kwa kiasi kikubwa huko nchi ya Ireland. Basi wao wanaweza wakachukulia zaidi ya kumbukumbu ikawa sikukuu kwao, wakikumbuka umuhimu wake kwa ajili ya imani yao katika umuhimu, umaarufu. Kwa hiyo tunaona umaarufu wa mtakatifu hasa katika kanisa mahalia linaweza likabadilisha kumbukumbu kuwa sikukuu. Mitume pia huwa maadhimisho yao ya siku zao ndani ya kanisa Inachukuliwa kama sikukuu. Kwa hiyo utukufu unaweza ukawepo, lakini sio na sadiki. Na sadiki ni pale ambapo mtakatifu huyo alikuwa wa pekee sana na hata na umaarufu wake. Na hii inaonekana kama wiki iliyopita sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Umaarufu wake kwa kazi aliyofanya kama msimamizi wa jimbo, mwaka wake katika mpango huu wa kanisa, mwaka wa pekee. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa na katika adhimisho la ibada ya misa kulikuwa na utukufu pamoja na nasadiki.
Kufu
Na leo kwa namna ya pekee ile nasadiki inapata uzito katika fumbo la umwilisho wa Mungu kwetu, kwamba Bikira Maria akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawa mwanadamu.
Yesu Kristo akawa mwanadamu.
Yesu Kristu akawa mwanadamu.
Ndio.
Na pale tunaposali na sadiki huwa tunaambiwa pale kwamba tupige tuiname, alafu baada kusikia kumalizia akawa mwanadamu, tuna inua tena vichwa vyetu tukitambua kwamba unyenyekevu wa Mungu wa kujishusha, Muumba akawa kiumbe kwa ajili ya upendo wake kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni tofauti za maadhimisho ya kumbukumbu, sikukuu na sherehe.
Na sherehe. Asante baba. Tukirudi kidogo tena katika huyu mama yetu Bikira Maria, ambapo wengi ndani ya kanisa Katoliki tunamheshimu na kumwomba huyu mama kama mama ambaye ni mwombezi kwetu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini yawezekana kukawa na ukakasi pia kwa baadhi ya watu wengine kwamba kwa nini huyu mama anapewa heshima hii kubwa wakati Yesu Kristo ndiye Mungu.
Okay. Aha, asante. Wengi hushindwa kuelewa heshima ya pekee ya Kanisa Katoliki kwa Bikira Maria, lakini heshima tulionayo ni ya ngazi tatu. Kuna ya kawaida kwa watakatifu, hiyo inaitwa dulia. Kwa watakatifu wa pekee hasa kama Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria, mama wa Mungu, mama yetu, hiyo inaitwa hyperdulia. Na heshima kwa Mungu, hiyo inaitwa latria. Kwa hiyo latria ni kwa Mungu tu. Kwa hiyo heshima tunayompa Bikira Maria ni heshima kubwa, lakini hatusahau kamwe umuhimu wa Yesu katika historia nzima ya wokovu. Na ndio maana tena na tena tunasema kwa Yesu kupitia Bikira Maria. Nani kama mama? Nani amjuaye mwana zaidi ya mama?
Ndio.
Ndio,
Nashukuru sana kwa maelezo hayo mafupi, lakini ni mazuri zaidi, na bado najaribu kuongeza ile kiu ambayo ninayo, ambayo mtazamaji anaweza akawa nayo, na kujaribu kuwapatia majibu wao ambao wanatamani kujua.
ndio,
Tunapomzungumzia Mama Bikira Maria, hatuwezi tukamweka mbali Yesu Kristo, lakini pia hatuwezi tukamweka mbali Yosefu ili kukamilisha familia takatifu. Wengi wanajiuliza, tunamsikia Mama Bikira Maria akianzia mwanzo mpaka msalabani akiwa pamoja na Yesu Kristo.
sawa kabisa,
Lakini Yosefu ambaye pia tumefanya kumbukumbu ya nani sherehe yake hapa juzi, tunamsikia tu hapa mwanzo wakati anafanya lile jukumu la kumchukua na kuto kumkataa baada ya kuambiwa inahitajika umchukue.
ndio,
na hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kuchukua jukumu lile, Yosefu tunamuona tena hatusikie akiendelea kusimuliwa. Swali linakuja ndani ya vichwa vya watazamaji. Yosefu anaishia wapi katika masimulizi haya ya Bikira Maria na Yesu, ikiwa yeye ni miongoni mwa familia?
Asante sana kwa swali zuri. Injili hazisemi sana kuhusu Mtakatifu Yosefu. Tena hata katika sehemu moja wanasema Yesu mwana wa Maria. Lakini pamoja na hayo, Yesu hawezi kuitwa mwana wa Daudi bila kuangalia ukoo wa Mtakatifu Yosefu. Ni kwa kupitia ukoo wa Mtakatifu Yosefu ndio kule kutabiri kwa manabii kwamba Masia atatoka katika uzao wa Mfalme Daudi, ndio ukamilifu huo unapotokea. Na umuhimu wa Yesu, wa Yosefu, Mtakatifu Yosefu, ni kwamba tumezoea daima kwamba vitu muhimu vinaonekana wazi, lakini kuna vitu vingine muhimu, watu ambao ni muhimu, ambao wakati mwingine wanakaa nyuma, hawapendi kujionyesha, lakini kumbe ndio migongo, mihimili ya yale yanayoendelea. Mtakatifu Yosefu alikuwa hivyo. Mara ya mwisho kusikika kwa Mtakatifu Yosefu ni pale baada ya kuhangaika siku tatu kumtafuta Yesu, akampata hekaluni.
Pata hekaluni. Ndio.
Baada ya hapo hatusikii, lakini kuna mapokeo kwamba Mtakatifu Yosefu aliendelea baada ya pale, na Yesu alianza tu utume wake baada ya Mtakatifu Yosefu kufa. Kwa hiyo baada ya Mtakatifu Yosefu kufa ndio alikuwa huru zaidi. Hizi ni masimulizi, haijaandikwa popote. Na pili, ndio.
Mapokeo ya kanisa tunaita.
Na pili ni kwamba inasadikiwa masimulizi tena kwamba kwa sababu Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi, mlinzi wa familia, lakini yeye pia alipata baraka na neema ya kufa mikononi mwa Bikira Maria na Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo kati ya watakatifu ambao tunaaswa tuwakumbuke kwa maombezi yao kwa ajili ya kifo chema ni Mtakatifu Yosefu. Ndio
Nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri sana na unanielekeza kuikumbuka sala ile ya kuombea kifo chema ambayo inawazungumzia wote, Yesu, Maria na Yosefu, wajalie nife mikononi mwao.
kabisa, ndio na Yosefu, ndio kwa hakika.
Ni maelezo mazuri na natumai mtazamaji basi ameweza kushiba vizuri kabisa. Nami ni kushukuru sana ambaye umeweza kutufuatilia katika kipindi hiki kwa kuelezea kiufupi zaidi, ambapo ndugu Mario wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco Kapuchini, ambaye yeye ni paroko msaidizi wa parokia hii ya Mtakatifu Maria Imakulata hapa Upanga, jimbo kuu la Dar es Salaam, ametupa maelezo hayo kuhusiana na siku hii, sherehe hii ya Bikira kupashwa habari Mama Bikira Maria tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Sina mengi na sina ya ziada zaidi. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi.